Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, hamjamboni, mko wazima? Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Twataka kujifunza kwa muda huu mfupi somo ambalo linatuambia njia nyembamba na njia pana. Hiyo njia nyembamba na njia pana, twataka kuangalia somo hilo. Je, mtu akiwa mkaidi, mkorofi, mtu wa kiburi, mtu ambaye ana vituko tofauti, anaweza kuwa katika njia gani? Baadhi ya njia hizi mbili. Na mtu akiwa mnyenyekevu, mtu akiwa mpole, mtu akiwa mtu wa adabu, mtu wa nidhamu, katika hizi njia mbili, njia pana na njia nyembamba, anakuwa anapatikana katika njia gani? Mtakuwa pamoja na mtumishi Seba Elingoma katika somo hili fupi. Basi tuombe Mungu. Neema yako inatutosha Yesu Kristo, mfalme na mwokozi wetu. Basi tunapiga magoti kwa muda huu ili usaidie msikilizaji. Neno uliloliandika Baba liwe na nafasi katika moyo wake. Baba, utakaporejea kunyakua kanisa, tukulaki mawinguni. Tunaomba machache, bariki mengi katika jina la Yesu Kristo Bwana na mwokozi wetu. Amen. Kama vile maandiko matakatifu yanatuambia, lazima tujifunze hali ya kutambua vizuri kupatikana katika njia nyembamba au kuonekana katika njia pana. Bila ya kwenda mbali, tutalisoma neno la Mungu, sababu neno la Mungu latuongoza, neno la Mungu latusaidia, neno la Mungu latuelekeza, neno la Mungu latulinda, neno la Mungu latuinua. Kitabu ni cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 13. Yesu alialika watu, na kabla ya hayo yalikuwa yametajwa tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba kutakuwa njia nyembamba na kutakuwa njia pana. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 30 hiyo mstari wake wa 19. Kumbukumbu la Torati wanatuambia, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili upate uhai, wewe na uzao wako. Nukta. Ni kwamba Mungu naye aliwawekea watu hali ya njia mbili. Njia moja ni njia pana, halafu na njia nyingine ni njia nyembamba. Mungu akaziweka mbele ya watu wake, wewe msikilizaji na mtazamaji, ili kwamba utakapokuwa unaingia katika mambo ya imani, unapofika hapa kuna left kushoto na kuna right, a gauche et a droite. Chaguo ni lako. Mungu naye anasema nimeviweka mbele yako, umechagua nini? Kumbukumbu la Torati limetuambia hivyo, na Mathayo ile 7 mstari wake wa 13, njia nyembamba na njia pana. Kwa hiyo katika somo letu tutakuwa na hatua zinazodhihirisha walio katika njia pana na walio katika njia nyembamba. Tutaanza na wale walio katika njia pana, njia kubwa, njia kabambi. Tuoneshe, na ni vizuri mtazamaji, msikilizaji, kuelewa waziwazi kama uko katika njia gani. In your mind, katika akili yako, katika imani yako, katika maabudio yako, katika kanisa unaloliabudia ndani. Yes, uko katika njia gani? Leo tunakuletea hatua aidha 12 za kukuonesha tu, na sio hizo tu, lakini tutagusia 12 za kukuonesha ya kwamba ukipatikana na kitu kimoja katika haya mambo 12, tuta 1, 2, 3, 4 hadi 12. Ukipatikana na haya 12 utakuwa umepatikana miongoni mwa walio katika njia pana, njia kubwa, njia kabambe. Fuata vizuri. Na ukipatwa na moja tu, sio lazima uyatimize haya yote 12. No! Ukipatwa na moja katika haya 12 ambayo tutasema ni parmi, ni miongoni mwa vile vinavyodhihirisha wale wenye wako katika njia nyemba na njia pana. So wanasema nini? Baada ya kusoma hili neno, kabla hatujaingia, wanasema Mwandishi mmoja aliandika, ni Testimonies Book 1, ukurasa wake wa 127, akasema nini? I saw the distinction between these roads. Niliona kuna utofauti katika barabara hizo mbili, katika barabara hizo mbili, hii ya kwenda kushoto na ya kwenda kuume. Nabii aliona kuna very very difference, kuna utofauti tosha. Wewe usipokesha na kuwa makini na kufuata, ukapotelea katika njia ya kushoto, njia pana, itakuwa ni dossier na utakuwa umechangia. Wanasema nini? China anasema also the distinction between the companies traveling them, na pia kuna utofauti katika watu wanaosafiri katika hizo njia. Hawa wana dalili zao na hawa wana dalili zao. Mtazamaji, ni kwamba mivalio ya hawa tunaenda kuona, milio yao tunaenda kuona. Moja katika hizi 12 walio katika njia pana, njia kubwa, njia kabambi, wanatuambia na wanatofautiana. The roads are opposite, one is broad and smooth, the other narrow and rugged. Wanasema moja ni pana, hiyo ya kushoto hiyo ni pana kabisa, alafu ya kwenda mbinguni kwenye uzima ni nyembamba, ni nyembamba sana, mtazamaji wangu. Sasa dalili moja katika zile dalili zinazodhihirisha kwamba mama, baba, kijana, msichana, hapa unaponiona uko katika njia pana. Tuangalie moja, chacun s'occupe de sa propre plaisir. Walio katika njia pana, kila mtu yeyote anajali yale mambo ya anasa zake. Aha, wewe je? Hapa wewe je? Wewe je? Hiyo ni dalili moja. Kama wewe una ule umimi, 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 kujipenda, kujipenda binafsi, le moi, uko humu, kimbia haraka kwenye njia ya uzima. Twende kitu cha pili. Pia dalili inayoonyesha ya kwamba hawa watu wameenda katika njia, umeenda katika njia pana, ni kujali sana mavazi, des vêtements encore. Kuna watu yani wametawaliwa na mavazi, wamepelekwa na mavazi, yani wanaabudu mavazi. Kama wewe kwa mfano, kama ni kupasaka nguo mpya, kama ni kunowele nguo mpya, kama sijua amezaa nguo mpya, sijue kama kuna nini nguo, na zenye iko nazo hakuna yenye ilishaanza chakaa au kuchanika. Njia pana. Dalili mbaya ya pili ambayo inaonyesha kwamba uko katika njia pana. Dalili ya tatu, nukuta ya tatu, hatua ya tatu ya wale watu. Unajua ya kwamba nukuta ya tatu inatuambia ya kwamba hawafikiri mwisho wa safari yao. Walio katika njia pana hawafikiri kuhusu uzima wa milele. Wao tu Isaya 28:14, Isaya 20 ngapi? 28:14 wanasema tumekipata makimbilio katika ongo, katika mavazi, katika ukabila, katika heshima, katika shule. Hawafikiri kuhusu mwisho. Wale watu wenye wako iko sawa hawajali, sokome hawawaze wao katika njia. Hatua ya nne wanasema nini? Hatua ya nne wanasema hivi, wanakabwa au wanabebwa na le plaisir du moment. Hao wenye walio katika njia pana wanachukuliwa na anasa za wakati wa leo. Mtazamaji, kuna hali ya watu walio wanayovaa ndani, unaona wengine wanavaa nusu uchi, unaona wengine wanapasua kabisa kanzu mpaka huko juu mbali sana kwenye matako, unaona wengine nao sijui nywele wameshafanyaje, unajua wengine nao wanatia mpaka pete ndani ya meno, sijui, na wengine katika pua. Le plaisir du quoi, anasa za kisasa. Hizo ni dalili za kuenda kushoto. Na Yesu atakapotokea kwenye mawingu ya mbingu, walioko katika njia hii pana hii hiyo watamkimbia, watakuwa left, watakuwa à gauche, watakuwa kushoto. Yesu akitokea tu, Basi ni njia mbili, walioko katika njia ya kushoto hii ambayo tunaonesha hapa, mtazamaji hapa, watamkimbia. Naomba tuende dalili ngapi? Dalili ya tano. Hawa watu walio katika njia pana, ndiyo hatua yao ya tano cha kukuzilisha kwamba uko ndani ya wale watu ni hawajali kuangamia kunako kuja kila siku kwa siku. Kuangamia kunakuja. Ezekiel 7:1-4. Soma. Kuna kuangamia ambapo kunakuja. Watu wajua ya kwamba dunia itaangamia, wanakaa duniani. Oh, unamwambia njoo tuende kanisani, nakwambia ah, mimi siombake Mungu. Ah, mimi siombake tena, njoo tuende kanisani. Ah, mimi siombake Mungu, njoo tuende. Uko katika njia pana, route large. Wanasema hivi ni barabara pana. Dalili ya sita, hatua ya sita, hawa watu wanageuka wasiojali. Unapomwambia mbele tukule chakula, walio katika njia hii ambayo ni pana, mbele tukule chakula lazima tuombe Mungu, anakula tu. Mbele tuende kulala lazima tuombe Mungu, analala tu. Tunapoamuka kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu, asubuhi hakuna kuomba tu. Mama, baba, kijana, mtazamaji yeyote yule, raia, majeshi na watawala wengine, ninawaalika. Attention, fanya angalisho, usiwe unakaa utajiri wako huwezi kutosha katika njia pana hiyo. Hauwezi, hata na cheo yako haiwezi kutosha ndani. Wanakwambia dalili ya saba inakuja ikisema nini? Kuangamia kunakuja. Dalili ya ndiyo ya saba wanatuambia ni kutenda mambo ya haya. Nilishayatasha juu katika hiyo hali ya kuwa watu wanavaa nusu uchi, matusi, wanatukana tukana, wanaropoka kwenye maneno, anakuwa mtu asiyeshikamata. Yaani unapoona mtu ana kejeli, hizo ni dalili za njia pana hizo. Kuwa mtu ambaye haangalia, hakontrole ulimi wake, hau control ulimi wako ni problem, ni dalili. Kumbe yo anaimbaga vizuri, anafundishaga vizuri, ni mwombaji maalumu, lakini hizi tabia zikionekana, yule mama mwombaji, yule papa mhubiri, yule mwimbaji, yeye iko katika njia pana. Hizo ni dalili za kutisha sana. Dalili ya nane wanasema ni kutenda mambo ya ni kuzini. I'm sorry, kuzini. Kumbe wengine wanasemaga seme ni upendo, ni urafiki. Zinaa ni dalili kama uko katika njia pana. Hatutaenda mbali sana, utasoma Exode Kutoka 20, watakwambia uanze 20 mstari wa kwanza hadi 18. Amri 10 za Mungu ziko pale. Ikiwa unavunja moja, zote umezisaga. Dalili ya kenda ni chuki. Kuna mama ambao kabisa na, yani ache niache mama tu, watu in general, ha? Kwa ujumla ambao wana chuki. Anasikia hata na mubisi kwenye ataikala yenje ataikala kiti ya bien, anasikia hata na kumeza yenje atakula nafasi ya mzuri, anasikia yani na makuta akupatia ya kukatika, yani yeye abaki na za mzuri. Hata anapoenda kukulipa kama umemchukua kwa gari anaenda kulipa taximan, hataji kupatia noti ya mzuri. Yani kuna chuki, kuna chuki na kuna chuki. Mama, baba, kijana, kama uko na chuki, uko kwenye njia pana, uko kwenye njia pana. Chuki. Kwa hiyo tukimbie sana, tukwambie nini? Dalili ya 10 ni wivu. Wivu. Mungu akusaidie sana. Kama unakuaga na kawivu, uko kwenye njia ambayo tumeita ni pana. 11 ndiyo wanasema ni ugomvi. 12 na kulewa. Haya niache hivyo, nikimbilie sana kwa hali ya kumalizia kwenye njia nyembamba. Dalili zinazoonesha wale ya kwamba wako kwenye njia nyembamba. Ndiyo tumewaambia njia hii ni njia ambayo ni pana kushoto, na hii ni njia ambayo ni nyembamba kulia. Kulia ni njia nyembamba, halafu kushoto ni njia pana. Kwa hiyo mtasoma dalili za wale wenye wana njia, wako kwenye njia nyembamba. Mtawasoma katika Ezai 53 mstari wake wa kwanza, muendelee na Wagalatia 5:22, 22 hawa, na mtasoma Mathayo pia 11:28. Hawa watu wanadhihirika kwa mambo 7 ambao ni mazito sana.
Wenye kuwa katika njia nyembamba katika mambo saba. Moja, wanakwambia wanakuwa na upole, wanakuwa na unyenyekevu. Pili, wanakuwa na upole. Ni hatua ya kwanza. Wenye kuwa kwenye njia nyembamba wanaathirika kwa mambo saba. Moja ni unyenyekevu, pili ni upole, umesikia vizuri. Tatu ni kiasi. Yaani hawa watu. Nne ni amani. Tano, hawa watu ni uvumilivu. Sita, hawa watu wenye ni kutenda mema, ha? Kutenda mema ndiyo, au tabia nzuri. Saba ni kuwa mtu mwenye haki. Haya ni mambo saba, mtaongezea na mengine, Roho Mtakatifu awapanulie. Lakini haya mambo saba yanakudhihirisha ya kwamba uko katika mlango mwembamba, uko kwenye njia nyembamba. Yesu akisema sanefe, yamekwisha, utapata uzima wa milele. Wewe ambao hauna hizi tabia, hama hapa uingie hapa. Na kualika kabisa, hama hapa uingie hapa. Tumalizie somo letu katika verse mbili ambayo ni moja ni nitasoma tu ni Yeremia 9:24 haraka sana, ili litusaidie sana kwa kutamatisha au kumaliza somo letu. Yeremia ni kitabu cha sura yake ni ya 9, ndiyo mstari wake wa 24 hadi na 5, na msikilizaji, Mungu aendelee kukubariki. Wanasema hivi: bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi. Anafahamu Mungu. Uko kwenye njia mlango mwembamba, njia nyembamba. Pili, na kumjua ya kuwa mimi Bwana ndimi nitendaye mema. Mimi Bwana, mimi ni Bwana nitendaye mema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Tazama siku zinakuja, asema Bwana. Mungu anasema siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote wale watu wote. Mliona ni furushi, ni sehemu kubwa ya watu ambao wako katika njia pana. Watu wote wanaofanana namna gani? Waliotahiriwa katika hali ya kutokutahiriwa, walibatizwa mwili lakini roho, moyo haukubatizwa. Wa Misri, naingia 26, wa Misri na Yuda na Edomu na wana wa Amoni na wana wa Moabu na wote wenye kunyoa denge zao wakao nyikani, maana mataifa hayo yote hawana tohara, wala nyumba yote ya Israeli hawakutahiriwa katika mioyo yao. Wakristo wengi wanajaa kanisani, lakini ni katika njia pana. Wahubiri wengi wako kwenye mimbari, lakini tabia zao zinawatahiri, ni katika njia pana. Wapastere wengi wako kwa madhabahuni, lakini tabia zao zinawatahiri, ni katika njia pana. Na waalika nyote wanaovunja amri 10 za Mungu kuingia katika mlango mwembamba, njia nyembamba. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.